Mtazamaji wa Sadi TV Online, niko mimi Dati ndani ya Sadi TV Online. Ni kwa vile tu nimeona comment zenu zimezidi sana kuhusu mwimbaji huyu ambaye ametoka kigospel, niseme ni mtangazaji wa Injili kama anavyojiita, lakini kwa ushirika wake na niseme ni mwanadini wa dini ya Kiromani, ambayo uimbaji wa Kiromani na wa Kipentekoste unakwenda kuwa na mwondoko ambao uko tofauti. Na kwa vile mlicomment sana, wengine wanauliza, je, huyu aliwahi kuwa mtu wa kanisa la Kipentekoste? Mbona kama anaimba kama mwimbaji wa Kipentekoste? Nikaona si vema mimi niakalie kimya, bora tu nikamtafute tuje tuyamalize. Leo niko naye, atajitambulisha kwa majina yake, afu atatupa story fupi tu ya maisha yake ili tujue zaidi na zaidi. Kama yeye aliwahi kuwa Mpentekoste tutajua leo. Ambatana nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Nikusihi tu usubscribe, ulike na comment mambo ya Sadi TV Online. Karibu. Jambo.
Jambo sana.
Samahani, kama nilivyosema, nilitanguliza kusema kwamba utajitambulisha kwa majina ili mtazamaji wa Sadi TV apate kujua uhakika na ukweli wa jina lako. Na tukiachana na hilo, utatupa tena story fupi tu kuhusu maisha yako ili tukupate vizuri.
Naam, kwa majina naitwa Jean Ndale. Hayo ndo majina yangu kamili. Na kuhusu story, sijui ni story ya kimziki au story ya maisha.
Tukisema ya kimziki itaambatana na kimaisha, kwa sababu sidhani kama ulianza mziki bila kuwa na maisha.
Haya, sawa. Ni kwamba mi nafikiri utata upo sehemu moja tu ambao watu wanajiuliza maswali. Muumini au Mkristo wa Roman Catholic kugundulika kwamba anaimba nyimbo za gospel. Uwazi ni kwamba hiyo ndo imani yangu. Chimbuko ya imani yangu ipo katika dini hiyo la Catholic. Na hichi ambacho nakifanya au kazi ambayo naifanya katika ulimwengu wa mziki wa gospel ni kipaji. Mara nyingi huwa nasema kipaji na imani ni mambo mawili ambayo yako tofauti. Kwa maana kila aliye na kipaji, haijalishi kipaji gani, huyo mtu ana imani naye pia. Kwa maana hata tukichukulia wa ndugu zetu ambao tunasema wanaimba nyimbo za kidunia, wasanii wa Bongo Flava, wa Bolingo, si kwamba wale ni wapagani sana kama tunavyofikiria, hapana. Wale nao pia wana dini zao, ni waumini, wanashiriki ipasavyo. Lakini sasa wanachokifanya kinatokana na kipaji ambacho Mungu alikwenda kumpa. Kwa hiyo niseme kwamba kweli mimi ni Roman Catholic, na ikiwa naimba gospel, hiki ni kipaji ambacho Mungu alinipa, na sometimes mwenyewe waga najishangaa kwa maana napoangalia mwondoko kweli wa Roman Catholic katika nyimbo zao za gospel na mwondoko ambao ninao mimi unakuwa ni mwondoko ambao uko tofauti sana. Ukweli uko hivyo jinsi ulivyo. Roman Catholic ndio dini yangu, lakini kipaji ndio kimenilazimisha kufikia hadi hapa ambapo nilipo. Na nisingeruhusu maswali yawe mengi sana kwa watu, kwa maana ni jambo tu la kawaida. Ni jambo la kawaida. Yeah.
Okay, hapo hapo uliposema kwamba ni kipaji ndio kinakufanya wewe uimbe gospel na kubadili muondoko, utoke katika muondoko wa Kiroman na ukaingia kwenye muondoko wa Kipentecost. Hapo hapo nitakuwa na swali. Hivi umeshawahi kuimba kwenye muondoko wa Kiroman ngoma yako hata moja tu?
Kiukweli bado.
Kwa nini?
Uimbaji wa Roman Catholic ni uimbaji ambao unaomba ushirika wa watu wengi. Lakini pia ni uimbaji ambao unaomba mambo mengi. Ni tofauti sana na huu uimbaji ambao naufanya mimi. Kwanza niko binafsi, nafanya kazi binafsi. Kwa hiyo nikisema kwamba niandike wimbo na niingie kwenye mwondoko wa Roman Catholic, hiyo itaniomba kushiriki baadhi ya watu, kwa maana hakuna wimbo ambao utakuta Roman Catholic wanaimba voku itume mtu mmoja. Ni mara chache sana. Sasa unakuta pale kuna Watu ambao wanapangana, sauti ya kwanza lazima waimbe watu kadhaa, sauti ya pili waimbe watu kadhaa, sauti ya tatu waimbe watu kadhaa, hadi sauti ya nne. Sasa unakuta sometimes ina processes kubwa, lakini si sema kwamba tunashindwa, hapana, inawezekana. Ila sema tu ni maamuzi, tuliamua kujikita huku yeah. Hiyo ndio kifupi.
Sasa kwa nini ulipenda sana mwondoko wa gospel za hawa waimbaji wa injili wa kanisa za Kipentecost?
Ni kwamba huo mwondoko wa waimbaji wa gospel ambao nasema ni wa Kipentecost, ni kwamba katika historia yangu ya mziki pale Roman Catholic pale kulikuwa na bendi na hadi sasa ipo. Hapo awali iliitwa Osana Bendi, hapo ndo nilianza. Na Osana Bendi ni kundi ambayo ilikuwa kundi ya vijana, ilihusika sana katika swala la uhamasishaji kwa vijana. Lakini hata hivyo bendi hiyo haikuwa na muondoko kabisa kabisa wa Roman Catholic. Ni kwamba tulikuwa tuna hudumu kwenye matamasha fulani. Kwa mfano kukiwa sherehe, unasikia askofu anakuja, wanaandaa sherehe ya kumpokea askofu. Baada ya ibada kuna sherehe ambayo inafanyika. Hapo sasa ile bendi inapata nafasi ya kufanya kazi. Kwa hiyo hapo ndo nililelewa zaidi. Na hapo kiukweli mwondoko ambao ulikuwepo na ambao uliopo kwa sasa, kwa maana bendi hiyo hadi sasa ipo, si mwondoko ambao Roman Catholic unaofanya katika ibada zao.
Hivi umeshawahi kukaa na ukajifunza jinsi gani ya kugeuza ule mwondoko wa Roman Catholic? Kwa sababu nakuamini wewe ni mwimbaji mkubwa sana. Umeshawahi kukaa na ukafikiria jinsi gani unaweza ukaingiza huu mwondoko wa Kipentecost ndani ya kanisa la Roman Catholic?
Hilo sijawahi kulifikiria, sijawahi kulifanya na sina uhakika ikiwa inaweza ikatokea.
Kwa nini?
Unajua ile ni taratibu ambayo ilipangwa ni muda mrefu. Yawezekana nilikuwa sijazaliwa. Kwa hiyo kufika na kuvunja ile ambayo iliyopo pale kusema kwamba niingize muondoko huu kanisani si jambo rahisi.
Okay. Hapa kuna swali linasema kwamba huyo jamaa hajaeleza vizuri, kwa sababu tukiangalia vizuri kwenye ukoo wao pengine hao watu ni wa Pentecost. Kwa sababu hata kaka yake mkubwa mbona ni msanii na anapiga vizuri drums, hiyo inakaaje na yenyewe?
Nilikuwa nasema kwamba kuhusu swala la imani, ni kwamba kiuhalisia baba yangu si mtu wa Roman Catholic. Yeye ni mtu wa Pentecost na anashiriki katika dini ya United Methodist Church. Wengine tunasema Methodist ini. Hiyo ndo imani yake. Kakangu ambao umezungumzia hapo, mpigaji wa drums, Bwana Joel ya Chumbo, naye pia ni huko huko ndo anakosali pamoja na mzee. Lakini na mimi pia mapokeo yangu yalinituma katika dini ya Roman Catholic. Kwa hiyo tupo hivyo. Usishangae hata mwanangu naye pia anaweza akawa na vya kwake. So masuala ya imani ni mapokeo ya mtu binafsi. Amepokeaje Injili na wapi ambapo ameona aende akafuate kiundani zaidi ile imani yake. Inategemeana.
Okay, tukiachana na mambo ya imani, tukiingia kwenye gospel ambayo wewe unaifanya siku hizi, au niseme miezi iliyopita hapo tulikuona ulikuwa mjini ukaenda kufanya mziki na mwimbaji mkubwa sana Martha Baraka, sijui ilikuwaje, process zilikuwa vipi mpaka ukafika kumfikia?
Ni kweli niliwahi kukutana na Madam Martha ambaye tulizoea sana kumuita Martha Baraka. Process haikuwa rahisi kwa maana kwanza ni mtu ambaye anaishi mazingira ambayo yako tofauti sana na ya kwangu. Na kilichofanyika cha kwanza ilikuwa kutafuta contact zake. Tupate kwanza namba zake za simu, tupate mawasiliano, na Mungu alisaidia kiukweli mawasiliano tuliyapata. Nikawa nimeongea naye. Nilichoshukuru sana ni dada ambaye ni msikivu sana. Na nilipoongea naye hapakuwa ugumu. Hapakuwa ugumu. Na aliniomba nitoke nimfuate aliko na kazi Tukawa tumeifanya. Lakini kazi kubwa ilikuwa ya kupata namba zake za simu, yani mawasiliano ndo ilichukua processes, kwa maana nilikuwa sina mtu ambaye naweza nikatuma directly kwake na nikawa nimepata namba hizo kwa urahisi. Lakini kwa kuwa mtu akishakuwa na nia na shauku huwa anajituma kutafuta ni wapi nifanikiwe kile ambacho nakilenga. Ilibidi nijitahidi sana kuwasiliana na watu waliopo huko ambako waliko Dar es Salaam, na bahati nzuri nikawa nimepata contact zake na tukawa tumefanya mawasiliano kama nilivyosema. Mungu akasaidia, hakuwa mgumu, alinielewa na tukawa tumefanya kazi bila tatizo.
Okay, hapo hapo shauku yako ilikuwa kwenda kumuona Martha Baraka ukafanya naye ili upate brandi, au shauku yako ilikuwa uende umjumuike kwa kufanya injili?
Shauku yangu haikuwa kumuona ili nipate brand. Au ili nijulikane kupitia yeye. Hapana. Lakini ni kwamba kuna kipindi ambacho nilikaa chini sana kufuatilia baadhi ya kazi zake. Tuseme katika waimbaji wa gospel ambao tunao hapa Tanzania, Martha Baraka au Madam Martha ni mwimbaji wa gospel ambaye sometime nyimbo zake huwaga zinanibariki. Sasa nikawa na ile shauku ya kusema kwamba siku moja nikutane naye tufanye kazi kwa kuendeleza gurudumu ile ambalo tunalo la kuinjilisha katika njia ya uimbaji.
Okay, so mbaya. Mimi nikafikiri kwamba ulimtafuta tu ili uende utafute jina kupitia yeye au ulitaka tu watu wakuone, unaona? So tukiachana na hayo, hivi unapanga kutoka uende ufanye kazi na msanii nani? Na ni msanii nani mwingine ambaye labda anakushawishi sana?
Msanii mwingine ambaye ananishawishi kufanya naye kazi ni Mchungaji Boni Mwaitege, na tayari tuko kwenye mawasiliano na yeye, ila sema tu mimi ndo bado nimechelewesha kidogo kulingana na baadhi ya mambo hayajakaa sawa, lakini ni matumaini yangu kwamba Mungu akisaidia tutafanya kazi naye. Kwa kifupi, msanii ambaye amenishawishi, ambaye nafikiria kufanya naye kazi ni Boni Mwaitege.
Okay, ina maana mtazamaji wa Sadi TV awe tayari kwa muda wote na saa yoyote kwamba soon tu kaka yetu hapa atatoka ataenda kufanya kazi na Boni Mwaitege. Hivi una lipi la kumwambia Mromani ambaye labda ndani yake kuna shauku ya kuimba lakini anakuja kuona muondoko wake na muondoko huu ambao tuko nao wa sasa kabisa kwenye industry yetu ya nani ya gospel unakuwa unamshinda, una lipi la kumshauri saa hizi?
Kwa kijana yeyote yule wa Roman Catholic ambaye anatamani kufanya kazi au kuimba nyimbo hizi za Injili, ni kwamba ajipe moyo. Si ngumu kama anavyofikiria, ila nitakachomwomba cha kwanza apende. Akipenda ajitume, na atakapojituma afate watu ili wamwelekeze, ataweza.
Okay. Hivi mfano ni mfano, ila nataka niulize kwa kupitia huu mfano tu niulize. Hivi mtu akatamani nataka nimfikie Jean Ndale nikafanye naye kazi, ni msanii wa gospel hapa hapa tulipo kwenye mazingira haya haya ya hapa nyumbani kwetu, ana vipengele vipi vya kukufikia wewe?
Si rahisi, si ngumu. Si ngumu. Yeah, si ngumu kwa maana mimi nipo ili niwe hivi nilisaidiwa. Kwa hiyo siwezi nikakataa kusaidia mtu mwingine. Yeah, kwa maana sidhani kama kuna tajiri yeyote yule ambaye anaweza akajipiga kifuani ya kwamba alitusua bila kupata msaada wa mtu yeyote yule. Kwa kama jinsi nilivyosaidiwa, nipo wazi kwa yeyote yule ambaye anaweza akataka kuja kufanya kazi na mimi, haiombi masharti yoyote ile. Aje tu anione, tukae chini tuzungumze, tunayamaliza. Chapu tena.
So kwa kufika kwa manager nini niongee na manager, haijakaa hii wewe uko chini sana kwa underground, hauwezi ukafanya na mimi kazi au?
Kwanza kuna kitu ambacho nitaomba niondoe akilini mwa watu. Katika kazi yoyote ile ya Injili hamna underground. Yes. Kwa maana hata maandiko yanatuambia alianza kutumika kazi asubuhi, walioingia mchana, walioingia jioni, watu walipata mshahara huu.
Ko amna underground, amna sijui star, amna nani. Sote tupo kwenye level hii, tunainjilisha injili. Kwa hiyo tule ambaye anataka kunikaribia asijisikie kuwa underground. Kwa maana kazi ya mziki, kitu ambacho nitaambia watu ni kwamba katika kazi ya mziki, kila siku mwanamziki huwa ni mwanafunzi. Kila siku mwanamziki huwa ni mwanafunzi. Haijalishi unaimba ni gospel, haijalishi unaimba sijui bongo flavor, bolingo. Mziki wowote ule ambao unaufanya kila siku uwe ni mwanafunzi. Kwa maana unaweza ukatoka nyumbani umeandaa wimbo wako. Kufika studio, producer ana uwezo wa kugeuza kile ambacho umekipanga na kufuata kile ambacho anafikiria yeye ili wimbo wako upate kuboreka. Kwa hiyo kila siku, every day, mwanamuziki ni mwanafunzi. Mwanamuziki ni mwanafunzi. Kwa hiyo niseme kwamba hamna cha underground. Akitaka aje tu tutafanya kazi kama kawaida.
Eti okay, mmekaribishwa sana. Eti mkitaka tu mje. So eti mjisikie kibaridi, kaka aishapiga hatua, aishatoka na Martha Baraka, suni anataka kwenda kufanya na Boni Mwaitege ndio ujisikie ahupo. Hapana. Anakuthamini, anakujali sana, anakukaribisha hivyo hivyo. Una lipi la kumwambia mtazamaji wa Sadi TV online sasa hivi?
Kwa watazamaji, wafuatiliaji wa Sadi TV online, niseme tu kwamba kazi wanayokwenda kuifanya au tuseme muda wanaokwenda kuchukua kukaa chini kufuatia matukio ambayo yanakwenda kupeperushwa na Sadi TV online, wasifikiri kwamba muda huo unakwenda bure.
Amen.
Muda huo haujaenda bure, bali kuna kusudi. Kwa maana TV ni nyingi ambazo zipo online, kwa nini asitazame zingine, atazame tu Sadi TV? Kwa hiyo hapo hivyo kuna sababu ambayo yawezekana yeye mwenyewe haifahamu. Yeah. Kwa hiyo kilichopo ni kwamba uendelee kujipa moyo, uendelee kufuatilia matukio ya Sadi TV online. Pale ambapo Sadi TV inatupa tukio ambayo inaelimisha, fuatilia ili upate kuelimika zaidi. Na tutakachoelewa ni kwamba kila tukio ni elimu. Kila tukio ni elimu. Kwa hiyo fuatilia matukio kama alivyosema mtangazaji kwa mara ya kwanza. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment ili uanze kuwa wa kwanza kupata matukio yote yale ya Sadi TV online. Na kwa njia nyingine, zile MB, pesa ambazo unatumia kupata vocha, nayo pia ni sadaka. Asante.
Eti amena sana. MB unazozitoa nayo pia ni sadaka. Nikusihi tu kama nilivyosema mwanzoni, usikose kusubscribe, kulike na kucomment. Sadi TV online inatupenda na tuipende pia. Bye bye.